Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark.
Ndio tushindane nguvu. Yaani mpaka senior tumefikishana kuniweka kwa huku kunionyeshana kwa ma TV. Naona mnaniweka kwa ma TV nionekane ati mimi niko kwako. Sasa hata kama niko kwako, nani alisumbua mwingine? Nyinyi ndio mlinichokoza. Na mimi wacha hizo kuniweka kwa TV, mimi ndio nakutumia direct. Mimi ndio nakutumia direct. Wacha hizo za kuenda ukinitafuta kwa ma CCTV. Nimekuambia kila mahali nitakapoenda, hata mimi nina nguvu, hata kama ni punda nimeuza sababu ya kukasirika. Usikuwe unanitafuta kwa nguvu sana. Nikanunua kamera ndio tusumbuane. Hata mimi niko na vijana sasa wangu wa kunifanyia kazi, sababu hata wewe umeniuza sana kushinda ukinifuatafuata mavingumu mavingumu. Mimi sitaki jina, lakini sababu umeiweka sana, mimi sijui shida yako na mimi ni gani, na ule mtu anaweza kusaidia na anajua mambo zangu ni huyo uko na yeye, lakini sitaki kumumaliza kabla hatujamalizana venye tulipanga. Niko na uwezo wa kumumaliza, lakini kuna siri ako nayo ya kikwangu, ndio uliona anataka kunimaliza, sababu ajua nguvu zangu, mahali nilikuwa naenda, mahali naendanga kuchukua, na nilijikosea. Ningekuwa najua singemuonyesha siri zangu zote. Ndio alikuwa anataka kujaribu kuniua, ndio aende pale akuwa watu ni wake. Na ile kitu nataka kukuona ni kitu moja. Senior, kazi nilikuwa ninapewa, mimi nilikuwa nafanya kazi, lakini kwa saa hii hata wewe kuna mahali itafika nikupindukie, wacha Bravo. Na sasa hii ndio ndakuwa na msumari moto sana, sababu nilikuambia wakati nilikuja ofisini kwako, mimi sina ugomvi na wewe, Ungenisikiza vizuri, au ungeweka au ungetoa. Si ati nilikuwa nakuja pale nikiwa sijui kama kwamba kuna kamera. Meseji ni wewe, nilikuwa nataka nikutumie peke yako. Ile makosa umejikosea we mwenyewe ni kuniingiza huku, naona umeniingiza kuonyesha watu kana kwamba nilikuwa kwako. Labda unaona ni kama nilikuwa nakuja nikiwa nimejificha, lakini sasa nimeamua nikuje mchana nikiwa hivyo, na sababu ya kushinda ukisumbuana na CCTV, nikaamua niende sokoni, niende ninunue kamera ndio unione na watu wako na waone wale wengine, ndio usikie uchungu, tuone unaweza ukawasaidia namna gani au huwezi wasaidia. Hawa ndio wako mbele kwa huyo mnasema anawasumbua, huyo anajikunia, sijui anafanya nini. Gharama ndio hiyo anawaweka kuwanunulia Pampers. Naye hawa saa hii nikikupea wao utapeleka wapi? Si utapeleka kwa kaburi. Lakini mimi ni mwanaume, hawanichokeshi. Hata ni vizuri nimekuwekea wao wakiwa, hata mtu anainua tu mkono. Kwa hivyo hiyo kitu ulifanya ukanikasirisha, kujaribu kunionanisha. Mimi nilikuwa nataka kukuachia ujumbe, ukija uangalie wewe peke yako, na sababu mimi si ati unaweza nitafuta. Nilikuambia ukinitafuta nitakuja mahali huko. Nataka useme tu Mafi Ngumu, kuja uchukue mtu wako. Hivyo tu, hiyo neno tu ndio nataka museme. Ukiwa na pasta, huyo unaita pasta, kama mnataka watu wenu, ndio mnipee huyo, ndio namtaka. Mushikane tu mikono. Mimi sitaki watu wengine, au wengine mimi sina haja na wao, au wafuasi wako hao wengine, sijui mko wangapi. Nataka watu wawili, wewe senior na pasta, sababu nyinyi ndio mnasema mna nguvu. Mkiwa wawili mshikane mikono, mseme Mafi Ngumu, tumefika mwisho, muache mtu wangu huko na mimi nikurudishie watu wako mahali niliwatoa. Hivyo tu, Mafi Ngumu, tumekutambua wewe ukiwa na pasta, mseme hivyo, Mafi Ngumu. Si uko na watu wako wawili? Aya, niko na watu wale wengine wawili, mmoja huyu, mwingine tu si lazima umuone, anaweza kuwa hata Mombasa.
Vile tu niliwachukua na vile nimemtoa Tanzania nikamlete hapa, na vile ndamtoa hapa nimpeleke Mombasa, ndamchukua hivyo umpate hapo kwako nje. Mimi huyo mushikane tu mikono, museme mafi ngumu, museme mafi ngumu, tumekubali kana kwamba hatuwezi, na mtoke hapo. Mimi mtu wangu hata atatoka tu yeye mwenyewe, lakini hao wako ukimshamaliza kusema hivyo utawapata kwa mlango, nikuletee watu wako hapo kwa mlango, uwashughulikia hapo pengine. Hiyo ndio message nataka ikufikie, na si ati uanze kusumbuka ukitafuta, sababu hapa hakuna CCTV. Bravo ndio alikuwa anakutumia mahali kwenye tunaenda, mimi ndio nakuwa nakutumia direct kila mahali niko na kila dakika chenye nafanya ndakutumia uchoke. Mimi sijaomba ninunuliwe kamera, nimetoa mnyama uhai nikanunua kamera, lakini najua pesa yangu ya kamera mahali ndakuja kuitoa, sababu nyinyi ndio mnanisumbua. Hawa tushamalizana na wao. Kwa hivyo nimesema sio lazima kama nimekuonyesha, nilikuwa nataka uone tu. Unaweza sema nimekuja kujigamba huku Kenya. Jana nilikuwa, juzi nilikuwa Tanzania, nikakuja jana, ati mwende mkatafute watu walikuwa ati sijui wanatubeba, nikiwa na Bravo, wakawaonyeshe mahali. Muonyeshwe nini? Mimi ni mganga. Kwa hivyo akili zenyu mzitoe huko. Mahali naenda ndakuwa naenda na wao. Nimekuambia hata saa hii nalala Tanzania, na naweza wapeleka waende Kisumu, sababu mmeamua tusumbuane. Na nimekuambia si lazima nikuonyeshe, nilikuwa nataka nikuonyeshe mmoja, na kwa sababu ya machungu hata Tanzania ndakuonyesha nikiwa na wao. Nimekuambia popote nitapokoenda mumenikasirisha. Hata huko mahali ndaenda leo, nda make sure ndio ujue mimi ni nani. Chini ya masaa 2 hata naweza kuwa Kisumu. Tutasumbuana sana. Ule anaweza wasaidia ni huyo mko na yeye, huyo mko na yeye ndio anaweza akawasaidia. Lakini sababu usaidizi nilikuwa nataka nione hivyo, mnasema ndio niwaonyeshe huyo mwingine, na si lazima Niwaonyeshe.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.